Don't eat what?
Siku ambayo utakula nyama ama hata kutumia mboga na zile managu na kadhalika.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And you want to rise and shine.
Unahitaji kuinuka na kuangaza.
Know that you are the temple of the Lord.
Jua ya kwamba wewe ni hekalu la Bwana Mwenyezi Mungu,
And in the temple of God there is no idol. It's only God.
na katika hekalu la Bwana Mwenyezi Mungu hakuna miungu ya namna yeyote.
And that's why I've identified you one of the dangerous idols in our lives.
Na kwa ndiyo sababu nimeweza kuwajulisha na kuwafahamisha mmoja wa miungu hatari katika jamii ya sasa, na hiyo ndiyo pesa.
That is money. And I will tell you that money is our house girl, is our maid. We send money to bring for us what we want, but money does not send us to do anything which is not okay.
Na nimewaeleza ya kwamba pesa ni kijakazi wetu, tunamtuma kufanya kazi, kufanya lile, lakini hawezi kutuelekeza ama kutuongoza pahali popote.
Hallelujah. Praise the living God.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
So money should not stop you to be in the service.
Na kwa hivyo pesa ama fedha zisije zikakuzuia kuwa katika ibada na nyumba ya Bwana Mwenyezi Mungu.
Hallelujah. It should not make you be proud because you have it and be proud and you don't see anybody there.
Haleluya. Isikufanye ukakuwa na kiburi ama majivuno na kuwaona watu wengine ni kana kwamba hawafai.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm so happy that people here, they dress very well, people of this church. Amen.
Ninafurahi sana watu wa kanisa hili wanavalia nadhifu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Amen.
It should not send you to buy any cloth which comes on fashion, even if it is not decent.
Pesa isikufanye uenda kwa soko kununua zile nguo ambazo si nadhifu kwa sababu unazo fedha.
Hallelujah. We must dress decently.
Haleluya. Ni sharti tuvalie kinadhifu.
You know, when you have money, because you can access anything, it can make even to do something wicked, which bring disgrace to the name of the Lord.
Unajua ya kwamba ukiwa na pesa una uwezo wa kupata chochote kile na unaweza kuvalia chochote kile ambacho hakileti neema ama kinaleta aibu kwa nyumba ya Baba Mwenyezi Mungu.
Hallelujah. Even somebody can miss a Sunday service.
Haleluya. Unajua ya kwamba mtu anaweza kukosa ibada ya Jumapili.
We've seen people have just calculated for God a very limited time.
Tumeona ya kwamba watu wameweza kutenga kwa ajili ya Bwana Mwenyezi Mungu muda mchache mno.
Hallelujah. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
For us in our church, we have two services also.
Kwa sisi katika kanisa letu tuna ibada mbili pia.
But somebody, the service begins at 8
Lakini mtu ibada inaanza saa 2 na inaanza kwa maombi,
with the intercession. Then it will end at let me say at around 11, because that's when we dismiss them to go.
na inaisha mwendo wa saa 5 asubuhi.
Hallelujah. Now, because somebody, this idol is controlling her or him,
Haleluya. Na kwa hivyo mtu hapa ni kwa sababu hii miungu ya pesa inamuongoza,
because he wants to come for one service.
anataka kuhudhuria ibada moja
Now, instead of coming at 7,
badala ya kukuja saa 1,
so that he can have enough time in the Lord,
ili ya kwamba apate muda mzuri kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu.
somebody is coming at 9:30.
Mtu anakuja saa 3:30 asubuhi, anakuja saa 4 asubuhi na anataka kuondoka mwendo wa saa 5 asubuhi.
He is coming at 10, and he wants to go back at 11. On Sunday.
Na hiyo ni ibada ya siku ya Jumapili.
Do you expect such a person to shine?
Unatarajia mtu kama huyu aweze kuangaza?
Hallelujah. Praise the living God.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
I can speak much about money. I like it.
Ninaweza kuzungumza mengi kuhusu fedha,
But one thing I want to encourage you, let money not control us.
lakini jambo moja ambalo nataka kuwahimiza ya kwamba pesa isituongoze, lakini sisi tuongoze pesa.
Let's control money. Hallelujah. Get it in the right time.
Haleluya.
Use it for the kingdom of God.
Apata pesa kwa wakati unaofaa na tumia pesa zako kwa ajili ya ufalme wa Bwana Mwenyezi Mungu.
Hallelujah. So know that you are God's temple
Haleluya. Kwa hivyo jua ya kwamba wewe ni hekalu la Bwana Mwenyezi Mungu,
and know that you are for God.
na ujue ya kwamba wewe ni wa Bwana Mwenyezi Mungu.
This verse has many points.
Huu mstari una hoja nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
We are reading in the 2 Corinthians chapter 6. We are reading 16 for those who have just come up to 18.
Kwa wale ambao wamekuja tu sasa hivi, tunasoma kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 16.
And we are saying that what can make us to reign and shine?
Na tunazungumza, je, ni nini inaweza kutufanya tuangaze na tung'ae?
So one point we are saying that you should know that you are the temple of God, the Lord lives in you, and is holy, you must be holy, and no idol must be in you.
Na jambo la kwanza tumesema ya kwamba ujue wewe ni hekalu la Bwana Mwenyezi Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu anaishi ndani yako, na katika hekalu la Bwana Mwenyezi Mungu ni takatifu na wala hamna aina yeyote ya miungu.
Hallelujah. So another point I just want also to speak about shortly, you know that you must know that God is yours, you are for God,
Haleluya. Na jambo la pili ambalo ningependa kuzungumzia ni kwamba ujue wewe ni wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye miliki wako
and you are his person.
na wewe ni mtu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Another point which I needed
Na hoja nyingine ambayo nilihitaji
is in verse 17 says, wherefore, come out from among them and be separate, says the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you.
ni mstari wa 17 ambao unasema, na kwa hivyo ajitenge kutoka kwao, na nyinyi mfanyike tofauti kwao, asema Bwana, na usiviguze vitu ambavyo vimenajisika, nami nitawapokea.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to separate yourself.
Ni sharti ujitenge na vitu ambavyo vimenajisika.
Don't be taken by the group.
Usiende na ile kikundi.
When you realize these people are backbiting, separate yourself.
Ukijua ya kwamba hao watu ni wenye kueneza uvumi na masimango, wewe jitenge nao.
Hallelujah.
Haleluya.
When you realize somebody is a liar,
Unapogundua ya kwamba mtu ni mdanganyifu,
you better do away with that relationship.
ni sharti ujitenge na uhusiano huo.
Separate yourself.
Ajitenge nao.
Also have your own time with your God.
Wewe kuwa na muda wako na Bwana Mwenyezi Mungu.
Don't always go with the crowd.
Wewe usienende pamoja na kikundi ama kusanyiko la waovu.
Don't always wait for pastor to wait prayer and to announce for prayer and fast.
Usingoje tu mtumishi kuwatangazia ya kwamba kuna maombi na kufunga.
Don't always read only the Bible from the church.
Usisome tu Biblia kanisani tu peke yake.
You need time you alone with your God.
Unahitaji muda wa kipekee wewe na Bwana Mwenyezi Mungu.
Give him time, sit down, read, meditate, and wait upon him to fill you. He'll fill you with the fuel that will make you to remain shining.
Yeye akuwa na muda wa akutafakari kuhusu neno la Mwenyezi Mungu. Keti chini na uombe, naye atakujaza na nguvu za kufanya uweze kung'aa na kuangaza.
Hallelujah. Do you want to remain shining?
Haleluya. Unahitaji kuendelea kung'aa.
Have time with your God.
Akuwa na muda, tenga muda na Bwana Mwenyezi Mungu.
Be separate.
Wewe jitenge nao.
Have time to fast.
Wewe kuwa na muda wa kufunga.
Hallelujah.
Haleluya.
And that will make you different from other people.
Naye itakufanya uwe tofauti na watu wengine.
In the 1 Thessalonians 5.
Unaposoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5.
Hallelujah. I think it is Either verse 24:17, which Jesus tells us to read, that was Paul.
Haleluya.
The Bible tells us that pray without ceasing.
Tunasoma katika mstari wa 17 ni Paulo anawaambia Wathesalonike ya kwamba ombeni pasi na kukoma.
If it's not First Thessalonians, then it's Second Thessalonians.
Isipokuwa Thesalonike ya kwanza ni Thesalonike ya pili.
Hallelujah. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Separate yourself in prayer.
Ajitenge kwa ajili ya maombi,
God will fill you.
naye Bwana Mwenyezi Mungu atakujaza.
God will speak to you.
Bwana Mwenyezi Mungu atanena nawe.
God will guide you.
Bwana Mwenyezi Mungu atakuongoza.
Because sometimes in the group you may be meditating, then a person makes fun from another direction. This can disrupt you from not hearing very well what God is really doing.
Unaweza kuwa katika kikundi ukiwa unatafakari na kisha mtu alete mzaa kutoka pahali pengine ambayo inakuzuia kutafakari.
Hallelujah. Hallelujah. You need to separate yourself from the clan.
Unahitaji kujitenga na ukoo.
God told Abraham, come out of your home, your family, your clan, and I'll use you.
Bwana Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba aondoka kwa ukoo wa mababu zako nami nitapata kukutumikia.
Come out, go and worship me.
Jitenge nao kwa ajili ya kutumika nami.
It takes determination to separate from the clan,
Inahitaji ukakamavu ili kwamba ujitenge na ukoo wako
from the traditions of the clan,
kutoka katika zile mila za ukoo wako,
from the beliefs of the clan.
kutoka katika imani na tamaduni zile za ukoo wako.
You know, there are some people who are born again,
Unajua ya kwamba kuna watu ambao wamezaliwa upya
but they still practice the rituals of the clan.
lakini bado wanaendeleza zile tamaduni za ukoo wao.
Like for us in Bugisu, they circumcise.
Kwa mfano, sisi katika tabaka letu la Bugisu kule Uganda wanatahiri.
Hallelujah. Now, I have to circumcise my children in the different way, not the way the clan people do.
Na kwa hivyo mimi ni sharti nitahiri watoto wangu kwa jinsi inayostahili, sio jinsi watu wa ukoo wetu wanavyofanya.
And I don't even support them.
Na hata mimi siwaungi mkono.
Last year there was a cousin who came to me.
Mwaka jana kuna yule binamu wangu ambaye alikuja kwangu.
He came requesting for saucepans and plates.
Alikuja kwangu akiahidi, akitaka nimwazime azile bakuli na vyombo vya matumizi.
I thank God the Holy Spirit helped me to ask him, which visas are you hosting?
Ninashukuru Bwana Mwenyezi Mungu kwa maana Roho Mtakatifu alinifunulia kumuuliza, je, ni wageni wa aina ipi ambao uko nao?
And God was faithful, he didn't deceive me.
Na Bwana Mwenyezi Mungu alikuwa mwaminifu, hakunidanganya.
And he told me that I have the visitors, the circumcision people, oh, Kadodi people, circumcision dancers.
Na akanieleza ya kwamba nina wageni na hao wageni ni wale wacheza densi wa kutahiri.
I told him,
Nilimwambia hivi,
I'm born again.
mimi nimezaliwa upya.
If I give you my saucepans and the plates there
Nikikupa sahani zangu na vyombo vyangu ili ya kwamba ni uendeleze kutahiriwa,
to support circumcision, that means that I'm part of it. Me, I'm born again. I can't do that.
inamaanisha ya kwamba mimi ni mshirika wa mambo hayo na mimi siwezi kufanya vivyo hivyo.
Hallelujah. There's a lot of hooliganism they do when they are dancing, Kadodi, rape, stealing, what.
Hallelujah.
So if I support that, that means that I tell them that you go ahead.
Na kuna mambo ambayo sio mpendeza Mungu yanafanyika wakati wa sherehe hizo za densi za kutahiri. Unapata watoto wananajisiwa, kuna kucheza kusiopendeza. Na kwa hivyo ningemwazima vyombo vyangu, ingemaanisha ya kwamba mimi nawaunga mkono na sikutaka kufanya vivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
So If we want to remain and shine,
Na kwa hivyo tukitaka kuendelea kung'aa,
there are things we have to be different from others.